Bana, mambo ni vipi? Natumaini mambo yako yanaendelea poa kabisa. Ikiwa ni weekend safi iliyotulia kabisa, hali ya hewa ikiwa fresh, nikukaribishe katika YouTube channel yetu. Channel pendwa kabisa ambayo huwa inakupa update mbalimbali kuhusiana na mambo ambayo yanakuwa yametokea ama kuzungumzwa ama kuendelea kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Sasa kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini kubwa zaidi ambalo limenisogeza hapa ni kukupa udambwidambwi ama kushirikisha story fulani hivi amazing ambayo Zari the Boss Lady ameposti kupitia Insta story yake huko Instagram, na kuweka question mark kwa watu wengi kwamba hili jambo linakuwaje, kwa nini Zari amefanya hivyo, na mambo mengi kuongeleka kuhusiana na hiyo issue. Sasa ukitaka kujua ni issue gani ambayo Zari ameiposti kupitia Insta story yake na kuleta sintofahamu kwa watu na watu wengi kujiuliza kwamba ni kwa nini Zari amefanya hivi, je, hajiamini au amechepuka na watu wengi? Unajua bana, anyway, ngoja kwanza nitakupa full story, ila cha muhimu ama cha msingi kana mimi tu mwanzo mwisho. Sasa hivi nikukumbushe, kama hauja subscribe channel hii fanya hivyo sasa, nenda chini ya hii video, bonyeza neno subscribe, kwa mbele utakutana alama ya kengele, pia utaibofya. Kwa habari nyingine zaidi endelea kuwa nasi mara kwa mara, lakini endelea vile vile kuonyesha support yako kwetu kwa kulike, kushare na mambo mengine kama hayo. Sasa issue kubwa ni kwamba kumekuwa na katabia fulani sasa hivi wasanii wengi sana wamekuwa wakipenda kupima HIV ama kupima ukimwi wakiwa majumbani kwao, then kutuletea matokeo katika mitandao ya kijamii. Hapo sasa hivi ni jambo ambalo limepoa, ila kuna kipindi cha kati ilikuwa inaonekana kuwa ni kama kitu cha kawaida na kilikuja kwa kasi ya ajabu. Tukamwona Wema Sepetu na yeye alipima then akatuwekea matokeo yake ama majibu yake kwamba ni negative na vitu vingine kama hivyo. Sasa na watu wakamchamba sana kwamba oh, umejiona uko salama ndo unatuonyesha, je, ungekuwa na ukimwi nadhani ungesema. Unajua, so ndo hivyo, imekuwa ni kitu cha kawaida sana, na kama unavyofahamu sasa hivi hii ni kipimo hiki unaweza ukakinunua alafu ukakitumia hata nyumbani sehemu yoyote, so lazima uende hospitali. Ni kama vile ile UPT ambayo wanatumia wanawake wengi katika kupimia mimba, endapo akijihisi tu na dalili hizo, basi wanakinunua kila wanapima nyumbani, then wanakuwa wanajiridhisha, na kipo hivyo hivyo cha ukimwi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari kupitia Insta story yake aliposti video clip ambayo inaonyesha kwamba alikuwa ofisini, lakini alikuwa anachukua vipimo vya ukimwi vile ambavyo anajichoma hapa kwenye kidole chake, then ile damu anaweka kwenye kile kipimo, kikitokea kistari kimoja inakuwa hana, lakini vikitokea vistari viwili basi hapo inakuwa ni anayo ama anao huo ukimwi na vitu vingine kama hivyo. Sasa Zari amefanya hivyo bana, lakini ameonekana alivyopima, yani kwenye harakati za kupima ameonekana ni mtu ambaye ana furaha. Watu wakajiuliza sasa, mbona mtu mwenyewe unapima lakini una furaha zifu, unajua kabisa kwamba majibu yatatoka okay kabisa kwamba hauna, na watu wengi wakawa na doubt kwamba huenda huyu mtu alipima huko akajiona hana, akaamua kupima mara ya pili ili atuonyeshe na sisi kwamba hana. Light kama angekuwa nao wala asingetuonyesha hadharani, kwa sababu si kitu kizuri kushare na watu magonjwa kama hayo, na unajua kabisa kwamba huo ugonjwa japokuwa sasa hivi hauko na speed ile ya 4G ama 5G ambayo ilikuwaga kule zamani, lakini ni ugonjwa mkubwa kusema kweli. Mtu akijulikana kwamba anao inakuwa ni inaleta shida fulani hivi. Kwa hiyo Zari baada ya kufanya kitendo hiko na majibu yakaonekana kwamba ni negative, lakini alikuwa na furaha kabla ya majibu kutoka. Na kuna sehemu nimemsikia anasema kwamba ngoja kwanza nihakikishe mimi kwanza kwamba kama ni negative au positive. Sasa nikawa tu nafikiria ama nawaza kwa sauti kwamba je, ingekuwa positive angetuonyesha ama ni vipi, unajua. Lakini moja kwa moja hapa unaweza kufikiri kwamba alishafanya huko alafu akajiona kabisa kwamba sina, ngoja nifanye hivi tena ili watu wajue kwamba sina na hivyo yani, na mambo mengine kama hayo. Sasa watu wakawa wanajiuliza kwamba kwa nini Zari amefanya kitu kama hiki? Je, alikuwa amechepuka au amefanya au amekutana na wanaume wengi kwa wakati mmoja, ama kuna mtu ambaye alikuwa anatoka naye alafu akasikia tetesi kwamba huyo mtu yuko na huo ugonjwa, na yeye ile kujiridhisha afya yake kwamba iko salama akaamua kufanya iko kitu kupima, ama ni vipi? Unajua, kwa sababu mwishoni huko namsikia anamshukuru Mungu wake kwamba oh, asante Mungu wangu sijui na nini nini. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba alikuwa ana doubt, kwa sababu kama mtu haujashiriki Kwenye hiko kitendo hauwezi ukawa na wasiwasi kwamba huenda nina HIV, japokuwa huwa inaambukizwa kwa njia nyingi, lakini muia kubwa zaidi ambayo unaweza kupata kwa haraka ni njia hiyo hapo ya kukutana na mwanaume. Kwa hiyo ndio hivyo, yani watu wakawa na doubt kwamba Zari, mbona umefanya kitu hiki? Na maana ulituambia kwamba uko single kwa muda mrefu sana tangu uachane na King Bae, kumbe una nanilia huko na mahusiano huko na umejikuta yani umeona kama umeingia chaka na ukaamua kunanilia kupima ili uweze kujiridhisha na afya yako baada ya kusikia tetesi labda huenda mtu ambaye ulikutana naye yuko na huo ugonjwa ama ni nini tu kitu ambacho kilikupata mpaka ukaamua kupima. Lakini wengi mawazo yao pia wakapeleka kwa Diamond, kwa sababu sasa hivi watu wengi, story nyingi wanahisi huenda Diamond akawa yupo kwenye mahusiano na huyu mwanamama Zari. Sasa watu wanajiuliza, je, hawa watu kama huyu amepima hivi, na maana je na Diamond kwake itakuwa ni vipi? Na je angekuwa ni nanilia anao, je Diamond angepona? Unaona, japokuwa huyu yuko TZ, mwingine yuko South Africa, lakini watu wamekuwa wanaweka hizo fikra fikra kwamba je Diamond naye yuko salama, Diamond atapona? Jamani, mimi sielewi ni kwa nini watu wanaweka mambo kama haya au wanamfikiria zaidi Diamond, kwamba ni kama kudeti, walideti miaka hiyo huko ya nyuma kabisa. Sasa mtu asigundue kama ana HIV kuanzia huko aje kugundua sasa hivi, jamani, japokuwa ni jambo la kawaida, ni jambo la linaloweza kutokea kwamba ni jambo tu la kawaida, lakini si rahisi kiasi hiko. So wengi sana wakamuongezea na Diamond hapa kwamba alishawahi kudate na Zari, je yeye amepima HIV ama ni vipi? Lakini story kubwa ni hiyo hiyo, kama yale yale ambayo watu waliyasema mengi sana kwa Wema Sepetu kwamba oh, umenanilia huko, umepima huko, umejiridhisha mwenyewe na majibu yako, alafu unakuja kututhibitishia sisi. Je, ungekuwa nao kweli ungetuonyesha? Mimi sijajua ni kwa nini Zari ameamua kufanya maamuzi magumu kama hayo na kutuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa ni jambo jema sana mtu kucheki afya yako mara kwa mara na kujua kwamba uko katika hali gani. Lakini wanasema mbona mengine unaenda kucheki lakini majibu hautugai, ila hilo ndo umeenda umenanilia umecheki alafu umetuonyesha majibu ili tukuone kwamba wewe hauko na mambo hayo, ili tukuone wewe uko vipi. Kwa kashfa nyingi kama unavyojua tena, Zari ni mtu ambaye hata akiongea kitu chema lazima watu wa doubt, lazima watu wamdiss, lazima watu wamzungumzie kwa ubaya, lakini yeye amelifanya hilo kwa nia njema tu. Huenda unajua mtu ukifanya hivi ni njia ya kuelimisha pia kwa wale watu ambao hawana tabia hiyo ya kucheki afya zao mara kwa mara. Ila Zari amefanya hivyo sawa, kucheki yake yeye ikoje, lakini hata wewe pia nakukumbusha kwamba kuna umuhimu wa kucheki ili ujue unaanzaje tena, kuliko kumbe haucheki, kumbe ushadondoka ama ushauvaa alafu ujue unaendelea kusambaza kwa watu wengine ili idadi iongezeke bila wewe kujua ama wewe kujua, unajua. Kwa hiyo ndo issue nzima iko hivyo. Zari amefanya iko kitendo cha kishujaa na kitendo cha, of course ni kitendo cha kishujaa, mtu mpaka kupima kiasi hiko, afu anapima kabisa akiwa na furaha. Yani hiyo ndo ambayo imeniwekea mimi hata question mark kwamba inakuwaje mtu, kwa sababu mtu ukipima vile kabla ya kupata result lazima kimoyo kiwe kinadunda dunda, yani ile pap pap, in and out, in and out, yani kwamba unafikiria kwamba majibu yatatoka, lakini yeye kuanzia anaanza kupima mpaka majibu yanakaribia kutoka, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ana furaha, kama alikuwa anafahamu kabisa kwamba mimi siko na hiyo kitu, wala hakuwa na wasiwasi kabisa na majibu yake. Mimi sielewi kwako umeonaje hapo baada ya kumuona Zari na kusikia sauti yake na kuona issue nzima ilivyokuwa, sijui una mtazamo gani na hii issue. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii, endelea kushare na kulike pia. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.
Touch of Star.